Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai mpaka sasa hivi tumejaa. Na vile pia napenda kushukuru pia Tosh Cargo, Azam TV na commission yetu ya Cholimo Palasa kwamba sasa hivi mabondia mambo yanaenda vizuri, usimamizi unaenda vizuri. Kwa hiyo tunasema kwamba pia ili swala kwamba Tosh Cargo wameamua kulifanya hili kwamba haijawahi kutokea, sema labda kwa Afrika haijawahi kutokea, kwa sababu hakuna mtu ambaye ashakuta jambo kama la kugombania tuzo kama kampuni Tosh Cargo au Tosh Sport, kwamba wengine waliojitokeza toka zilivyoanza ngumi za kipindi hicho kwa sababu kina Matumla nani mpaka leo, au ni kitu ambacho kita kipya ambacho sisi wenyewe tunakishangaa, tunaona kweli ngumi zinakwenda ni pazuri. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tunaomba waendelee hivi hivi kusupport mchezo wa ngumi Tanzania, na vile vile pia makampuni mengine kama yapo yajitokeze kusimamia mchezo wa ngumi, kusapoti, wadhamini na kila kitu. Na vile pia Azam TV wamejitokeza kuwa kipaumbele sana katika hili kwamba kusapoti mchezo wa ngumi mpaka sasa hivi tunakoelekea. Tunaomba pia nayo wasikate tamaa, wasiishie njiani. Na Tosh Cargo nao wameshaingia, tumeona Zanzibar wameandaa kitu kizuri na Watanzania wote wamefurahi, wameona kabisa Tosh Cargo kwamba wana nia gani, ni watu ambao wana nia ya kuendeleza mchezo wa ngumi. Na vile vile pia kwamba swala kusapoti commission kuingia nao mkataba commission yetu kwamba kuwasaidia, kwa sababu unajua mchezo wa ngumi ni sisi ambao tunajituma wenyewe kwa wenyewe na tunajua wenyewe kwa wenyewe, kwa viongozi na mabondia wenyewe tunajua siri zetu. Kwa hiyo Tosh Cargo walivyoamua kufanya hivyo kwamba wametushika pakubwa, sio kwamba wameshika commission peke yake, kwa sababu commission ni sisi wenyewe, bila sisi commission hakuna. Kwa hiyo kitu walichokifanya sisi tunashukuru sana kwamba bwana Tosh Cargo au Tosh Sport kwamba hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa, ila muendelee kufanya kazi vizuri na sisi tunaombea kwa Mungu kwamba mambo yaende vizuri. Asanteni sana na tuko pamoja.
Sogeze Dula kidogo. Sogeze mic Dula.
Eh? Ah, okay.
Niongee dakika ngapi? Maana sasa
Moja tu. Moja. Muda mna.
naweza nikaongea hadi kesho hapo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mpanga wa kila jambo. Yeye napenda kushukuru Azam Media kwa sababu kwa Afrika Mashariki na Kati wamekuwa ndio baba ndio mama. Kwa Tanzania ni walezi wetu wa michezo. Ila pongezi sana kwa Tosh Cargo kwamba mwisho wa siku kuna kitu kimoja wamekifanya kikubwa tu. Cha kwanza wameandaa mechi Zanzibar, watu wameangalia burudani, watu wameangalia mtu jinsi gani anapigwa hapa kati na kudondoka chini. Cha pili wameenda kudhamini TPBRC. Tunawapongeza kwa hilo na tunaomba tu mataasisi ya kiserikali, ya watu binafsi mjitokeze kwa wingi, muendelee kutudhamini mabondia wenu wa Tanzania, muendelee kudhamini TPBRC. Unajua TPBRC hamna hela pale. Hivi kuna hela kidogo pale? Hivyo.
Tuna hela, achana nayo.
Mpunga upo, kaumpo, basi sawa. Muendelee kujitokeza mataasisi tofauti. Hii ya Tosh Cargo tumependa, tumefurahi. Mungu awabariki. Muendelee kupambana zaidi na hapo.
Mesikia. Ambaye mama kwa mabondia tunawakilisha mama.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kuweza kuwakilisha wanawake wenzetu katika swala kama hili. Ni swala kubwa kiukweli, kwa sababu kwa kipindi kirefu hata mimi nilikuwa nafikiria kwamba inakuwaje Tanzania kuna tuzo za mziki, kuna tuzo za mpira, hakuna tuzo za boxing. Nilikuwa najiuliza hicho kitu, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kufungua ufahamu wa watu wengine katika swala hili, limeweza kufanyiwa kazi. Pili, naweza kuchukua nafasi hii kumuomba mama katika swala la boxing ametusahau. Sio kwamba ametutupa kabisa, ila ametusahau, hasa wanawake. Wanawake wa Tanzania boxing, wanaume wa, I mean, boxing wa kiume wa Tanzania tunafanya mazoezi katika mazingira magumu sana. Hata posho naweza nikasema promoters wanajitahidi kutoa, lakini Bado kiwango hakijakidhi ya vigezo ambazo unakuta bondia ana lenki kubwa lakini pesa anayoipata bado sio nzuri. Kwa hiyo serikali kama serikali tunachokiomba iweze kuja kuweka mkono wake ili na sisi watutizame kama anavyofanya kwenye mpira, anatoa milioni 10, milioni 20, basi na kwenye boxing afanye kupita kutoa msaada ya kiasi fulani ama kutoa support. Maana tukisema msaada inaweza ikawa kama hatuna uwezo fulani. Yaani wote tunafanya kazi, atoe kama anavyounga mkono mpira basi na boxing atuunge mkono hivyo hivyo. Tunamshukuru sana kwa kazi yake ngumu anaoifanya, lakini ajaribu kututizama na sisi huku. Mwenyezi Mungu atujalie tufike mbali. Pia tunamshukuru Tosh Cargo, Azam TV. Kuna mwandishi wetu habari ambaye tupo naye siku nyingi sana, siku zote tunaenda naye popote, UKC TV Dragon. Tupo naye kila sehemu. Wapo wengi ambao tupo nao kila sehemu. Tunashukuru sana kwa support yenu. Bila ya nyinyi huenda sisi tusingejulikana, msingemjua Leila Macho ni nani, isingejulikana chochote kuhusu boxing. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa support zenu. Tunaomba na kampuni zingine zifanye kama alivyofanya Tosh Cargo.
Sasa.
Nashukuru sana.
Mpisha buki hapo.
Mimi ningekujua Leila Macho.
Mimi
Habari za mida hii mabibi na mabwana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na afya bora na wote mliokuwa mmefika hapa. Pili, niwashukuru Tosh Cargo kwa kufanya kitu ambacho sikuwahi kutegemea, maana ilikuwa wadhamini wanapatiwa mabondia tu au watu wengine. Lakini leo hiyo wamejikita kwenye kampuni yetu ya ngumi ambayo inatusimamia sisi kwa kuwapa udhamini wa ndani ya miaka miwili. Ni kitu kikubwa sana ambacho hatukuwahi kutegemea. Pia nipende kuwashukuru media zote zilizokuwepo hapa kwa kufanya changamoto hizi, watu ambao wengine hawajawahi kuona vipindi hivi ambao wanapata kupitia nyie. Sina mengi zaidi, niwashukuru sana Tosh Cargo kwa mwendelezo huu. Mungu awajalie, awazidishie, waendelee hivi hivi. Huu ni mwanzo, wasikate tamaa.
Ile kola ya Mwanza dada nani?
Okay. Tunapenda kuwashukuru kwa kujumuika nasi siku hii ya leo jamani. Hili linaloenda kufanyika ni kubwa sana. Tunaombeni muendelee kutusupport, jambo liwe kubwa, burudani itakuwa kubwa na jambo litakuwa ni la kitofauti zaidi. Tunawashukuru kwa kufika hapa kwa leo. Ningeomba tuishie hapa, tutaendelea kushirikiana kwa mengine mengi ambayo yanakuja mpaka kufikia mwezi wa 6, siku ya kilele ya tuzo hizi. Asanteni.